Karibu sana mtazamaji wetu Mandai Online TV ili tuweze kuzisoma taarifa za hapa na pale. Yapo mengi ambayo tunataka kuyajadili leo, lakini kubwa ni kushuka kwa bei ya mafuta. Taarifa kamili kuhusiana na suala hili zinaeleza kuwa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, yani EWURA, imetangaza bei ya kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini. Bei hizi zitaanza kutumika kuanzia Jumatano ya tarehe 5 Oktoba 2022 saa 6:01 usiku, yani leo bei imeshuka. Bei za mafuta yaliyosafirishwa katika soko la dunia kwa mwezi Agosti 2022 ambazo zimetumika katika kukokotoa bei za mafuta ya hapa nchini katika mwezi wa Oktoba 2022 zimepungua kwa asilimia 7.439 hadi asilimia 1.9 kwa mafuta ya petroli na dizeli na mafuta ya taa mtawalia ikilinganishwa na bei hizo kwa mwezi Julai 2022. Hata hivyo, ikilinganishwa na gharama za uagizishaji zilizotumika katika kukokotoa bei za Septemba 2022, gharama za uingizaji mafuta zimeongezeka kwa kati ya asilimia 50 na asilimia 163 kwa kutegemea bandari ya bidhaa husika ikilinganishwa na gharama za uingizaji zilizotumika katika kukokotoa bei za Septemba 2022 na hiyo kuathiri mwenendo wa bei za mafuta hapa nchini. Pamoja na hayo, kufuatia gharama ya serikali ya kuendelea kupunguza madhara ya ongezeko la bei ya mafuta hapa nchini kwa wananchi wa uchumi kwa ujumla, serikali imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 59.58 kwa ajili ya bei za mafuta ya mwezi Oktoba 2022. Hiyo ni taarifa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, yani EWURA. Kwa hiyo kuanzia leo bei ya mafuta imeshuka. Kadri mafuta yanavyozidi kushuka ndivyo auheni kwa wananchi wa hali ya chini pamoja na uchumi wa taifa letu unavyozidi kuwa mzuri.